Kenyan Prince jamaa alikuwa na njaa kwanza, kitu ya kwanza. Kitu ingine alifanya yani ambayo iliudhi watu ni eti Kenyan Prince anatoka pale kwenye viti ati anaendea soda. Kijana anasema ana pesa, miokoto anao, si ndio? Lakini kijana alishindwa tu kununua soda. Kana kuwa ml ngapi? 350 ml. Au kasoda kanatoka 70 bob huku kwa maduka. Kenyan Prince pale ilibidi afanye nini? Auziwe.
Aha.
Kwa sababu kijana alikuwa na njaa, yani alikuwa anasumbua pale, Ati nani anauza hii soda, nani anauza? Imagine kwenye show za watu unaenda kuanza kuinterrupt watu. Kenyan Prince hakuwa na pesa, ikabidi aweze kuuziwa ile soda 500.
Lakini sasa pia hiyo 500 bado alikuwa anateta. Sasa what's your take in that?
Yeah, of course. Hiyo 500 bado alikuwa anateta, anasema ati soda ni bei kali, of which kama we Kenyan Prince ulisema 40 million unaweza katengeneza kwa siku, mbona tu soda ya 70 bob iliweza kukushinda kununua? Ulikuwa unasumbua pale bana. Nilikuwa pale pia mimi, lakini nikaweza, unajua mimi kwenye hiyo purukushani mimi sikuwa nataka. So Kenyan Prince, huyu kijana hana pesa. In short, kijana hana pesa. This called flooding. Is yani tu ni zile mbwembwe tu za mitandao.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Hello guys, I'm Lona, your host for today at Fagilia TV, and I'm here with
Vincent Kenyan Boy.
So Vincent. Unaweza sema show ya Mulamwah ilikuwaje?
Okay. Show ya Mulamwah ilikuwa too lit, ilikuwa poa, hakuna kitu yoyote ambayo ilikuwa yani in short tu ilikuwa tu sawa kabisa.
Na sasa nimeona kuna watu wanasema ati show ya Mulamwah ma celebs hawakukuja, like unaweza semaje?
Okay, according to me celebrity walikuja, although kuna wengine walikuja late time. So wale wote ambao wanaeneza hapo uongo hapo kwenye mitandao ya kijamii pale, celebs walikuja, walikuwa wengi, although hawakuwa pale kwenye front seat, kuna wengi walikuwa pale kwenye back seat. Unaona? So walikuja wengi, tulipiga show ilikuwa safi, yani kila kitu ilikuwa tu itel man. Yeah.
Umesikia? So like maceleb walikuja wakiwa wengi sana. And again kuna Kai, huyu mwingine anaitwa KRG.
KRG.
KRG the Don. Unaweza sema aje kuhusu anauza makaa, like unaweza sema ni nini shida iko wapi?
Okay, KRG the Don na yeye tunaweza kasema ni hivi, that's a clout chasing. Ule ni buga, unajua ule jamaa ana pesa na miokoto kabisa. So alitafuta kitu ambayo itamrudisha hapa kwenye internet, kama vile Mboya. So ulimuona kule Canada, amekaa sana without showing off. So ikabidi KRG atafute kitu ambayo watu watafanya nini, wataweza kumuongelea. So KRG the Don si ati ni makaa anauza. Yule jamaa ako pale, yani kufanya viewers wafanye nini, waweze kumfuatilia tena. Hatuwezi sema ati KRG ati ni maskini. Ule ni kijana tajiri na kuambia ule ni buga. Yeah? So Buga ametafuta tu mbinu aweze fanya nini, kuweza kurudi kwenye mtandao wa kijamii ndio watu waweze kufanya nini, kumuongelelea. Yeah.
Jambo lingine, uko na issue na Kenyan Prince, shida ni gani? Na ama ni nini mnang'ang'ania nini? Unataka demu yake?
Hamna, mi hakuna kitu ambayo mi nataka kutoka kwake Kenyan Prince. Kenyan Prince kitu moja ambayo shida ambayo mi ninaye ni eti anakuja hapa kwenye mitandao ya kijamii anatudanganya waziwazi, yani anajaribu kutufanya sisi kama ni wapumbavu. Hivi majuzi amekuwa pale kwenye Oga Obinna show na Kenyan Prince amesema kwa siku anatengeneza takriban 40 million per day. It's, ya, hata ukiweza kaangalia, is that working? Is that working? 40 million per day. Is it working? Of which sasa tukiweza kumfanyia calculation kama anatengeneza 40 million per day, what about a month? Hiyo mtu anatengeneza pesa ngapi? Of which hiyo ni ukora, anatudanganya waziwazi. Alafu kitu kingine alisema kana kwamba ati yule binti demu wake hafai kufanya nini? Hafai kutafuta kazi. Kenyan Prince, you are misleading another lady. Kwa nini? Huyo dem anatakikana atafute pesa zake kivyake na utafute pesa zako kivyake, au sio? So Kenyan Prince, ambavyo unasema ati yule dem hafai kutafuta pesa, hiyo haifai. Haifai kamwe, kwa sababu kuna wakati tu itafika where Kenyan Prince you will dump that lady. Hata kama hiyo relationship yako ni kama unamforce, yeah? Unajua kuna sometimes yule dem tukimwangalia as if unamforce kwake, yani unajiforce kwake kabisa, yeah? Kuna vitu vingine ambao penye kuna pale pengine huwa mnaenda Yule dem yani hayuko comfortable vile anafaa awe. Yeah. Hata kwenye hiyo show ya Oga Obinna niliona kana kwamba yule dem he was much interrupted. Yani yeye hataki kuongea kwenye show, lakini wewe unamforce afanye nini? Aongee.
Na pia kuna scene yenye Kenyan Prince alifanya kwa show ya Mulamwah. Unaweza, what's your comment about that?
Okay. Kenyan Prince jamaa alikuwa na njaa kwanza, kitu ya kwanza. Kitu ingine alifanya yani ambayo iliudhi watu ni eti Kenyan Prince anatoka pale kwenye viti ati anaendea soda. Kijana anasema ana pesa, miokoto anao, si ndio? Lakini kijana alishindwa tu kununua soda. Kana kuwa ml ngapi? 350 ml. Au kasoda kanatoka 70 bob huko kwa maduka. Kenyan Prince pale ilibidi afanye nini? Auziwe.
Aha.
Kwa sababu kijana alikuwa na njaa, yani alikuwa anasumbua pale, Ati nani anauza hii soda, nani anauza? Imagine kwenye show za watu unaenda kuanza kuinterrupt watu. Kenyan Prince hakuwa na pesa, ikabidi aweze kuuziwa ile soda 500.
Lakini sasa pia hiyo 500 bado alikuwa anateta. Sasa what's your take in that?
Yeah, of course. Hiyo 500 bado alikuwa anateta, anasema ati soda ni bei kali, of which kama wewe Kenyan Prince ulisema 40 million unaweza katengeneza kwa siku, mbona tu soda ya 70 bob iliweza kukushinda kununua? Ulikuwa unasumbua pale bana. Nilikuwa pale pia mimi, lakini nikaweza, unajua mimi kwenye hiyo purukushani mimi sikuwa nataka. So Kenyan Prince, huyu kijana hana pesa. In short, kijana hana pesa. This called flooding. Is yani tu ni zile mbwembwe tu za mitandao. Yeah.
Kenyan Prince kenye mlifanyana na Kenyan Boy, mtafutane muongee. So unaweza sema chuki yako na Kenyan Prince ilianza lini?
Okay. Mimi sina chuki na huyo kijana. Kitu ambayo inafanya mimi nimchukize ni ati ni ile anatudharau sisi vijana wadogo.
Aje sasa?
Yaani anatudharau, ukiweza kaona pali popote pale penye anaenda, sometimes anatoa matusi ambayo haifai. Sisi kama majenzi, sisi kama vijana wadogo, tunafaa tuheshimiane. So hapo ndio mimi chuki yangu naye iliweza kuingia. Kwa nini achukie mwenzake? Hata kama kijana uko na pesa, mbona umchukie mwenzako ambaye hana pesa? Hiyo ndio tatizo mimi niko naye. Kama huyu jamaa angekuwa anakubali wenzake walivyo, that ingekuwa tu sawa. So Kenyan Prince, hata kama tu ulisaidika, although hiyo ni uwezo wake Maulana, hata kama tuseme in short, hizo pesa ambazo uko nazo, hiyo kiburi ambayo uko nayo, unajua kwanza pesa itakai kelele. Umeshawahi ingia kwenye bank upige kelele kwenye pesa, penye watu wanaenda kutoa pesa, penye watu wanaenda kudeposit? Umeshawahi sikia pesa inataka kelele? Pesa ina kelele. Pesa huwa inatulia tu. So Kenyan Prince, mara ukituambia tumetengeneza pesa ati takriban 40 million, hiyo ni uongo. Hiyo ni yani tu kutufanya kutufool. So wewe na kuna mtu mwingine ambaye sitaki kutaja, ambaye hata yeye huwa anatudanganya ati oh, barabara imetoka wapi, imekwenda wapi, imetoka.
Mtaje. Mtaje, mtaje.
Hamna. Mimi sitaki kumtaja, nyinyi mwenyewe mnamjua. Wewe na Kenyan Prince au ni watu wawili na ni kama mnaenda shule moja ya uongo. So hamwezi tudanganya waziwazi sisi ati ambavyo alafu sisi tuwakubali. Hamna, mimi siwezi wakubali. Brother, kama uko na pesa tafadhali, kama uko na pesa zako we wacha zitulie hapo. Si mara unakuja unatuambia oh, ati ulinunua GLE. Kwanza kuna ile gari ingine ambayo ulituambia unayo. Hiyo gari hata mpaka wa leo sijaiona. Kuna ingine ulituambia ati sunroof. Hiyo gari bado mimi sijaiona.
Alikuwa nayo kwa barabara tu
Hiyo ni gari aliomba. Alienda ambapo magari zinauzwa. Unajua kama wewe jina yako already imeshajulikana, hakuna kitu ambao huwezi fanya. Unaweza kaenda hata uombe Lamborghini ukuje useme ni yako, lakini hiyo gari si yake. Hata hii GLE ambayo kila siku anashinda akibrand, mara anatuambia ametobolewa miguu, sijui alikuwa ameenda wapi. Jana tafuta mbwembwe zingine, hizo tushazizoea. Tafuta mbwembwe tofauti. Yeah.
So umesema Kenyan Prince gari yake na pesa zake zote ni clot.
Hizo ni flouting, he's flouting. Unajua mtu akijaribu kuona mtu, unaona hapa kwenye mitandao ya kijamii, ukianza kusahaulika, kuna kitu ambayo unatoa ndio at least watu wafanye nini, wasikusahau.
hata bibi.
Kwani mimi ni mara ngapi? Kama Kenyan Prince brother, basi uko na pesa. Mbona basi mwili inakukataa? Pesa unazo, si ndio? Pesa unazo, miokoto unazo, si ndio? Mbona basi hizo pesa hazikusaidii kujenga mwili? Ama ulimeza sindano? Ulimeza sindano brother?
Kenyan Prince, ulimeza sindano.
Hiyo ndio swali ambayo mi nataka tu anijibu. Yeah. Alafu kuna ile jina ambayo uliishi tu kumuita huyo binti ati najua sometimes si vizuri kuitaja hapa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna hiyo jina sijui niitaje ama niache. Mnaonaje?
Usitaje hiyo jina.
Sitaki kuitaja. Najua watu wengi wanaijua. Unamkosesha yule binti heshima, brother. Eh?
Lakini si alisema demu wake yeye anampatia pesa, si lazima atafute kazi.
Anampatia saa pesa kivipi? Mbona basi kama unampatia pesa you are limiting that girl. Huyo msichana hata nywele tafadhali wacha tu. Juzi tu kwenye hiyo Obinna show, yeah? Ulisema unampea miokoto aende saloon. Hiyo ni nywele ya kuenda kwenye show. Yeah? Kenyan Prince, let me ask you. Hiyo ndio nywele ambayo unapeleka binti yako kwenye show yake Oga Obinna kama uko na miokoto. Yeah? Haifai.
Na pia kwa hiyo show ya Obinna kuna history ali bring up mbele ya dem yake kuhusu alikula dem ya, what's your take in that?
Ehe. Hebu imagine. Yeah. Imagine unakuja kwenye show na unasema tulikula mtu fulani. Is your head working, bro? Is your head working, bro? Sasa ndio no wonder nakuambia yule dem ako pale tu. Yaani tu ako pale tu juu Kenyan Prince amemhold. Kama si Kenyan Prince, ule dem angeshakuwa ameondoka pale kitambo. Kwa sababu huyu kijana anamuonyesha dharau mingi. Dharau anayo. Eh? Unaenda paka kwenye mitandao ya kijamii, unaenda pale kwenye shows, unaenda yani mpaka vitu zenu za nyumbani unakuja kutuambia hapa kwenye media. Is that working really? Hata kama wewe ni wife material, utakubali kuolewa na mtu kama huyu? Hii ni jangiri ya town. Huyu atakuacha. Huyu ni jangiri ya town, wacha niwaambie. Eh? Huyo mrembo wake Kenyan Prince, kama unataka uolewe tafadhali, mi my advice ningetaka tu, kama ni a piece of advice mi ningetaka tu kukupa, heri tu ukae tu chini we mwenyewe ujijue na ujielewe. Kama utakubali kuoleka na Kenyan Prince, well and good. Sometimes wanasema heri shetani ambao unajua kuliko malaika ambao hujui. So huyu demo wa Kenyan Prince maybe huenda amemsoma zaidi. So me I don't know. This is the second wife, si ndio? Wa kwanza alikuwaga Kerubo, si ndio? Mbona Kerubo akaondoka? Eh? Kerubo aliondoka.
Walikosana watu kosana.
Walikosana, si ndio?
Ni kawaida.
Kwa nini walikosana? Kwa sababu ya hiyo matusi na kejeli. That is it. Eh? Najua the moment unamuonyesha binti una madharau kwake, hata simama hapo, ataondoka tu. Yeah. Na huyu dem najua kuna vitu vingine ambayo mi sitaki kumchomea zaidi. Sitaki kuchoma zaidi. Yeah.
Sasa kama dem mwenyewe haoni red flags kwa Kenyan Prince, mbona
Okay, kama only red flags, they are coming. They are coming. Na zitakuja na mawimbi. Na hizo mawimbi nakuambia dem, nakuambia utakimbia.
dem anajitambua?
Kama anajitambua well and good, lakini wakati hizo mawimbi zitakuja, atakimbia yeye mwenyewe, atajutia mbona angalau ningejua mapema. Eh? Najua mwiba wa kujidunga, mwiba wanasemaje?
Hauna kilio. Mwimbo wa kujidunga hauna kilio.
Mwiba wa kujidunga. Basi ndio hivyo sasa. Atajutia yeye mwenyewe, si ati mimi niko hapa ati niongelelee ati atoke kwa Kenyan Prince. La hasha. Masiku zinasonga, masiku zinasonga na siku moja yeye mwenyewe atajutia. Na mi kulingana na Kenyan Prince ambavyo mimi namuonaga, huyu ni mtu ambaye mnaweza kafanya naye kitendo fulani na akuje ianike wazi wazi. Huyu ni mtu ambaye anaweza ka expose hata nudes zako. Yeah, huyu ni mtu ambaye hana heshima. Kama anaongea pale kwenye mitandao ya kijamii vibaya ambavyo ulivyo, mbona hizo nudes anaweza kazi post? Yeah? Yeah? You see? Huyu si mtu mwenye ako na heshima. Huyu si mtu ambaye
Najua wanasema umevaa specs muongope, uongope Kenya Prince.
sasa wacha basi niondoe.
Utoe hizo specs.
Unajua hapa tuko kwenye town.
Anasema unaongopa.
So sometimes unajua watu watakuja hapa kuni disrupt. Yeah? Si ndio huyo mimi sasa. Najua mnasema ati yeah.
Bonga na Kenya Prince mundu kumundu.
So
Angalia kamera, mwambie, mwambie.
Bonga na
ndio mimi sasa nakuambia wewe binti ambaye uko hapo kwa Kenyan Prince, jitahadhari baada ya hatari. Kwa nini? Kenyan Prince ni kijana ambaye hana heshima. Sometimes anakuongelelea vibaya. Sometimes yani yeah, unajua ubaya ambayo alionao. So wewe ndio utamuelewa na wewe ndio unamjua kijana wako alivyo. So sisi tunangoja tu masiku. Kuna siku tu, wacha tu wakati tu mtakosana na Kenyan Prince ndio utajutia wewe mwenyewe. Huyu kijana atakuexpose. Atakupiga mapicha ukiwa uchi wa mnyama na atazianika hapo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ndio namjua vizuri huyu Kenyan Prince. Yeah.
So thank you for your time. Lakini sasa Kenyan Prince bana, mtafutane muongee.
Kenyan Prince na Kenyan Boy, mtafutane muongee hii chuki yenyu. Pia Mungu hapana, imekataa, nimekataa hiyo. So thank you for your time and karibu tena next time.
Nashukuru. Inshallah.
Thank you.